Sasa tulivyokuwa tunarudi, mchungaji akaanza kuniuliza, wewe ulionaje kama kuna mtu anaingia na jeshi la mapepo? Sina maelezo. Namwambia niliona tu. Ulionaje? Nikawa namweka kwenye wakati mgumu sana, nakuwa najiuliza labda kwa sababu kipindi sijaokoka tulikuwa tunafanya kazi za uganga, labda uganga bado upo. Niliulizwa njia yote mpaka ikabidi ninyamaze tu. Ni kwa nini nilikuwa sina maelezo? Unabii wangu ulikuwa unatoka kwenye mazingira nisiyoyafahamu, lakini ungetoka kwenye mazingira ninayoyafahamu ningempa maelezo ya kutosha. Na ndio maana Roho Mtakatifu huwa anapenda zaidi kuzungumza na watu kupitia vitu unavyovifahamu. Sasa kipindi hicho sijui hata aina za maono, sijui chochote, ila imenitokea na nimepata usingizi wa ghafla, najizuia mpaka najifinya, usingizi unakuja. Halafu nikaona kama kamuvi kafupi pa, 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 pa. Kafupi sana, dakika yani sekunde kama 5, yani unakuwa kama umeona picha ndefu. Nani ana swali au ana hoja ya msingi?
Mimi nina swali baba. Hiyo hali mtu anaweza akatengeneza mazingira ikawa kama ikawa ya kudumu, yani.
Si ndipo tunapokwenda hapa sasa, mambo ya kuzingatia. Hii ni nzuri. Hali hii ni nzuri kwa sababu hata kama unatoa unabii kutoka kwenye mazingira unayofahamu, ili uzungumze mambo yajayo vizuri, unahitaji hali hii ili usikosee kwenye mambo yajayo. Moja, mambo ya kuzingatia: kusifu na kuabudu. Unajua Mungu wetu anaketi katika sifa.
Ndiyo.
Hivi mnajua kuabudu ni hatari sana?
Amina baba.
Kama wakipatikana watu wanaojua kuabudu, alafu vikawepo na vyombo vikapigwa kisawasawa na watu ambao kweli wameamua kuabudu. Lakini pia hata watu wanaweza wasiwe na vyombo wakaamua kuabudu. Tulikuwa na kwaya fulani hivi, tulikuwa tunapigishwa maombi ya siku 3 kila wiki kavu kwa ajili ya kwaya. Wakati tunaokoka, mwalimu wa ile kwaya alikuwa ni mwinjilisti. Hujafunga uwimbi na maombi mwenyewe yanafanyikia kanisani, utamkwepaje? Kilifika kipindi mkianza kuimba mnaimba wimbo wa kwaya, wakawa wameshatujua, tulikuja tukaenda makambi, wakawa wameshatujua ikiinuka kwaya, tulikuwa tunaitwa kanisa ilikuwa mtaa wetu ulikuwa unaitwa Magogo, ikiinuka kwaya ya Magogo, wahudumu wanasambaa kwenye mkutano, wanaanza kudondoka, kuokota watu wanaodondoka. Mnaimba wimbo wa kwaya, watu wanajazwa Roho Mtakatifu, mapepo yanapiga kelele. Kwaya hiyo niliwahi kwenda nayo kwenye mkutano sentani, ninafanya mkutano kwa mdomo, tuliikamata senta, watu walikuwa wanatimuka hapo na mapepo. Tumefika watu wamewasha redio, ah wewe. Ndani ya dakika 5 kwaya nikaiweka kwaya ikaimba. Ndani ya dakika 5 hizo redio sijui alizima saa ngapi hata hatujui. Maana namkuta huyo aliyekuwa anayeshughulika na redio tayari aishapagawa na mapepo zamani. Manake ukipata watu waliomaanisha kuabudu, kuna kuabudu kwa jinsi ya roho na kuabudu kwa jinsi ya mwili. Kuna watu ambao wanaweza wakawa wanaabudu kwa sababu wamekariri kii za nyimbo, ila hakuna uwepo ndani ya maneno yao. Hivi ulishawahi kukutana na mtu anaabudu? Kuna dada mmoja Mungu akaniambia nifunge miezi 6 kwa